Tunaenda kufanya mazoezi ya kuondoa maumivu ya magoti kwa watu wazima kuanzia miaka 60 na kuendelea. Kwa hiyo mama yetu ana miaka zaidi ya 70 na sasa hivi tutaenda kuonyesha mazoezi ambayo yatamsaidia magoti yake yawe na nguvu na vile vile kuondoa maumivu ya magoti. Mtu mwingine yote unaweza kufanya mazoezi haya, lakini ukishafika mtu mzima ni vizuri ukajifunza kufanya mazoezi haya. Kwa hiyo zoezi la kwanza ambalo tutaenda kuanza nalo ni ile akiwa ameshakaa hivi hivi, unainua mguu mmoja hapa alafu unaurudisha chini. Haya, twende. Twende huku mara 10, twende huku mara 10, huku mara 10, twende moja, mbili, twende huku mara 10, alafu huku nako tunaenda mara 10. Tayari, twende huku. Kwa hiyo zoezi litasaidia sana kwenye magoti. Naomba kamba hii hapo. Zoezi lingine hapa ambapo tunaenda kufanya hivi, utashikilia hivi, sawa eh? Shikilia hivi. Alafu unakanyaga mguu mmoja mmoja tu, mmoja tu. Alafu unauvuta kidogo au kushishi na nili. Alafu unarudisha hapo. Ehe, inua. Ukiinua kama vile unausukumiza huku kidogo. Tunaenda. Hili zoezi linasaidia vile vile kwenye ushushe chini, kwenye visigino. Twende, twende. Okay, twende na mguu mwingine. Kwa hiyo huku anafanya mara 10, anarudia mara tatu tatu kila upande, alafu tunakuja na mguu wa huku. Kwa hiyo hapa ukienda nguvu kubwa tunaisukumiza kule. Unaona mama eh? Nguvu kubwa ni kule kwenye kinani. Shusha chini, shusha chini, shusha chini taratibu. Okay, twende. Je, usivute sana wala. Enda tu kawaida. Sawa. Hapa unaenda huku nako mara 10. Unarudia mara tatu kila upande. Shusha chini afu twende tena. Kwa hiyo hapa tunakuwa tumemaliza ili zoezi lingine la magoti. Sasa zoezi lingine ambalo tunaenda ni squat. Squat ni zoezi muhimu sana kwenye magoti, lakini vile vile nyonga na mapaja. Lakini kwa umri unavyoenda tunakuwa hatuwezi kwenda hii squat ambayo ndio squat hii hapa ya kawaida. Kwa hiyo hapa ataenda hii sit up squat. Joto, sit up squat ambao unasimama na kuinuka. Unasimama hivi, tunarudi, kaa, simama. Unakuja 10 mara tatu, lakini inategemea na uwezo wa mtu ambao unakuwa anafanya mazoezi. Lakini mama yuko imara, kwa hiyo anaweza kwenda hadi 10 mara tatu. Naenda mara 10 afu anarudia mara tatu. Okay. Zoezi lingine ambalo tunaingia hapa, kaa, tunaenda ili zoezi litamsaidia kuimarisha magoti, lakini vile vile nguvu ya visigino na balance ya mwili. Hapa lazima uhakikishe chini kuna kitu kilaini ili magoti yasiumie. Kwa hiyo unaweza ukaweka mati kama hii au nguo au kigodoro kigumu, kwamba anapopiga magoti yasiumie. Sawa. Tunakumbuka tunafanya ile hapa. Lakini hili zoezi vile vile itampa nguvu ile wakati akiwa anainuka. Kama mtu mzima wengi wakitaka kuinuka na kukaa inakuwa ngumu. Kwa hiyo inampa nguvu ya kuweza kuinuka na kusimama. Kukaa akitoka kwenye kiti akiwa amekaa na kusimama juu. Haya, twende. Sasa hapa unaenda unaweka goti moja hivi, kule ukiwa umeegemea, alafu unainuka hadi unasimama hadi juu hivi. Moja, sawa. Alafu tunarudi. Kwa hiyo anaweza akaanza kwa kufanya mara tatu, kila goti unasimama hadi juu. Alafu unainuka tena. Sasa hivi tunageukia upande wa huku. Umechoka? Ukichoka. Mazoezi magumu sana haya, msidhani marahisi. Ukiwa hivi wengi hawezi kufika hatua hii, of course. Okay.
Kimekaa vizuri. Kwa hiyo hii anaweza akawa anafanya hivi mara tano, unarudia kila upande mmoja. Itaimarisha sana nguvu ya magoti, visigino pamoja na balance ya mwili wake, lakini vile vile inamsaidia akiinuka asiweze kuanguka. Kaa hapa mama, tuendelee na zoezi lingine. Kaa hapa, tunapumzika kidogo, alafu tunaendelea na zoezi lingine la magoti. Zoezi lingine tunaenda hapa ni hii, anakuwa na knee to chest, ambako one leg inakuwa ni one leg, anakuwa na kumbatia one leg to chest, kwa naikumbatia hivi. Hili zoezi pamoja na kusaidia magoti, vile vile linasaidia mgongo, linasaidia kuondoa maumivu ya mgongo wa chini, namaanisha hapa kiuno. Kwa hiyo anaweza kushikilia hivi kwa dakika 1 hadi dakika 2, au anaweza kuweza kwa sekunde 30. Huu mguu wa huku unakuwa unanyooka. Kwa hiyo inategemea na vile anavyokuwa flexibility na mtu mwenyewe. Alafu unashusha, tunakuja mguu wa huku. Kwa unashikilia hivi vile vile kwa sekunde 30 hadi inaweza ikaenda hadi dakika 2. Alafu anashusha. Lingine ambayo anaweza kufanya hapa, tunaweza kwenda hili hapa, anakumbatia sasa hivi miguu yote, kumbatia miguu yote kifuani. Na hili nalo linakuwa na faida ile ile, sio tu kwenye magoti, lakini vile vile linasaidia kwenye mgongo wa chini, kiuno, kuondoa maumivu ya kiuno. Kwa hiyo hapa anaweza kukaa sekunde 30 hadi dakika 2 au hadi dakika 3. Alafu unaiachia miguu yako taratibu, shushe chini. Okay. Lingine hapa ambapo tutafanya, tutakuja kushika hapa, utashika hivi, inua huu mguu, inua mguu wako taratibu, afu zishikilie, sawa? Ehe. Usivute sana kwa nguvu sana, kawaida tu. Hapo ushikilie hapo, unavuta kidogo tu, alafu unaiachia, iachie mama, iachie taratibu. Umechoka? Okay. Tunaenda mguu mwingine, twende mguu wa huku, shusha na ushikilia hivi, unyanyue, unyanyue mguu, unyanyue, yes, unyanyue. Okay, na huku anaushikilia hivi kwa sekunde 30 hadi dakika 2. Sasa nyingine unaweza kwenda hapo unakunja goti, kunja goti, unakunja afu na unainua, sawa? Okay, kunja hivi afu tunainua kwenda hivi. Ili vile vile linasaidia kwenye kisigino, unakuwa unavuta hivi. Kwa unaweza ukachukua elastic band yoyote ile ambayo kitu kinachokuwa kinajivuta kwa ajili ya kuimarisha nguvu ya goti. Okay. Huku unaenda mara 10 afu unarudia mara tatu tatu kila upande. Atende na mguu wa huku. Tunakuja na mguu wa huku. Twende unauvuta hapa. Ukitumia mpira tu wowote ule. Tunaenda huku 10 mara 3. 10 mara 3. Alafu hapa sasa unapumzika. Kwa hiyo unarudia 10 mara 3 kwa repetition tatu tatu. Sasa nyingine ambayo tunaweza kufanyia hapa inaweza kuwa hii ni heel slide, lakini vile vile hili linasaidia visigino. Heel slide, tunakumbuka heel slide eh? Okay. Mguu mmoja. Ehe. Alafu tena unarudia upande wa huku. Twende na upande wa huku. Okay, hapa tayari. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mazoezi machache ambayo unaweza kumfanyia mtu mzima, lakini hata mtu yote anaweza kufanya, ambayo yatasaidia sana kwenye kuondoa maumivu ya magoti. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kufanya japokuwa yapo, ila kwa haya kwa umri wake yanakuwa yanamfaa zaidi. Msisahau kusubscribe, kunifollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na TikTok. Mkuje huko tu chat.
Kituo chetu cha mazoezi sasa hivi kinapatikana Bunju B, soko jipya. Kwa wale ambao mnataka kuja kufanya mazoezi na mimi, napatikana hapo, angalia namba inaonekana hapo chini. Asanteni sana jamani, nawapenda sana. Bye.